Uimara wa chama chetu uko katika nidhamu yake. Nidhamu ya chama. Nidhamu ya chama inakwenda sambamba na unyenyekevu wako mbele ya chama hiki, kwamba wewe si kitu mbele ya hiki chama, na wewe unaonekana kitu kwa sababu chama hiki kipo. Sasa wako watu wachache nashindwa kuwaelewa kabisa. Yuko mtu mmoja amesoma, amepata kazi kwenye serikali, amekuwa mtu mwandamizi, amefanya kazi Ikulu, baadaye CCM ikaona anafaa kuwa kiongozi, akapewa dhamana ya uongozi, akahudumu miaka inakaribia 10 ndani ya CCM hii. Alikuwa mshamba tu, leo amekuwa akawa mtu wa maana. Hata suti alikuwa hajui kuvaa. Kazi ile ya CCM tukampiga suti za hapa na pale. Alikuwa mtu mmoja wa kutoka Uswege, kazi ya CCM ikampeleka ng'ambo. Anang'ara, anashindwa kuelewa ya kwamba kung'aa kwake kumetokana na chama chetu cha Mapinduzi. Kwenye chama chetu ukipewa adhabu kwenye chama chetu, angalia sana, hapo ndio wakati wa kumwomba Mungu akupe hekima. Kaa kimya. Ukipewa adhabu kwenye chama hiki alafu ukatoka pale nje ukaanza kupiga mdomo, tunajua wewe hujaiva na adhabu ile haikutoshi. Sasa wako watu nahuzunika nikiwaona na ninawasihi vijana, watu kama hawa tena muombe Mungu awaepushe na tabia na mienendo yao kabisa. Kamati kuu ikifanya uamuzi, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, yaani upende usipende, ndio ishatoka hiyo. Kwa sababu kwenye kamati kuu mwenyekiti wake mwenyekiti wa CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake Mzee Mangula ndio mkuu wa mambo ya usalama na maadili humo ndani ya CCM, na huyo mzee ni hatari fire. Makamu wake mwingine ni rais wa Zanzibar. Wajumbe, katibu mkuu wa CCM Bashir, si mnamfahamu? Mzee wa mitambo, si mnamjua? Wajumbe wengine, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, spika Baraza la Wawakilishi, makamu wa pili kule Zanzibar. Halafu tunakuja wazee wa chama, tuko pale. Tukifanya uamuzi huwa hatubabaishi, tumemaanisha. Na ukikwamia pale, ile ngoma hata Mungu huwa amebariki, ndio haichomoki hiyo, tulishaimaliza, imeisha hiyo. Sasa kuna watu tutawafundisha adabu mwaka huu. Lakini wana sisi tumeelewana, wana sisi wakorofi hakuna siku hizi. Wachache hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, wachache wachache, na nawaombea kwa Mungu aondolee vishawishi wachache. Alafu muwe na amani hapa Mbeya, hapa ni upinzani, kwa hiyo tunaruhusu kiwango fulani cha kumuonyesha huyu bwana kazi yake inafika mwisho. Kwa muwe na amani hiyo hiyo, msipaluane hiyo wenyewe, lakini tunawaruhusu muonyeshe. Kwa hiyo namna ambavyo tutawapima hapa sio sawa kama tutakavyowapima.
Kwenye jimbo lina mbunge wa CCM. Nataka kuna hiyo amani. Kwa hapa mji wake, mji wake, mji wake, mji wake, mji wake, mji wake, katika namna ya kumwonyesha baba anza kuagaaga watu kwamba ubunge unaondoka. Hata sasa hapa hatuna mwakilishi mbunge, lakini mara kadhaa nimefika hapa, viongozi wengi wamekuja hapa, tumezungumza tena na tena. Nikiwasikiliza vizuri, mnaonyesha kabisa mmechoka, mmechoka, mmechoka kabisa kuwa chini ya upinzani.
Hatujui tunateleza wapi, na mimi Mheshimiwa mgeni rasmi sijapata muda wa kujiuliza tulifeli wapi, kwa sababu kwanza sikuwepo. Nimejizatiti sana kujua kwa hapa tulipo tunaendaje mbele. Sitaki sana kurudi nyuma kwenye historia, lakini kuna baadhi ya watu wameanza kuongea yafuatayo. Mimi ninasikia fununu, kwa kuwa mimi ni mtu pia wa serikali, ninasikia moja ya wanaotaka kutia nia ya kugombea, kuna mtu anaitwa Tulia Ackson kugombea. Ninasikia Bwana Ndele Mwaselela anataka kugombea. Ninasikia kuna mtu anaitwa Kajuna anataka kugombea. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kusema fununu. Fununu ya kwanza inasema hivi kwamba sisi jimbo la Mbeya mjini hatujawahi kuongozwa na mwanamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba mnisikilize vizuri kidogo. Wanaosema haya ni wana CCM. Sasa mimi Mheshimiwa mgeni rasmi nikawa nasema kama hatujawahi ongozwa na mwanamke, nafikiri katika